Hi guys, karibuni sana kwenye series yetu ya Upwork series, na leo tutakuwa na Bobkevin Shoo. Kama mara kwanza ndo unaingia kwenye hizi Upwork series au ndo mara kwanza unasikiliza either kwenye Spotify, Apple Podcast ama kwenye platform yote ya kusikiliza podcast au YouTube. Session tulizopita tulifanikiwa kuwa na Julius ambaye Julius yeye ni mtu wa translation Upwork na ameearn zaidi ya dola 80,000. Ameshare na story yake na sisi namna gani mpaka amefikisha iko kiasi Upwork na tips mbalimbali ameshare. Pia tukamwalika wageni pia naanza kuwasahau majina sasa hivi. Juzi tulikuwa na Selemani Omari ambaye pia naye alishare story yake namna gani ameanza kufanya freelancing lakini kwa upande wa research Upwork mpaka sehemu alipofika. Pia tukawa na Philbert ambaye pia alishare na story yake Upwork, na siku ya leo tuko na Bob ambaye Bob yeye ni mtaalamu wa mambo ya digital marketing, pia atashare na sisi story yake. Bob, karibu sana kwenye of course ni episode kama ya 4 hivi ya Upwork series. Mic yako iko muted. I'm not sure kama unajua iko kitu.
Kweli. Kwanza asante sana Baraka kwa mwaliko pia na kwa nipa jukwaa ya kushare some skills. Pia hongera kwa episode ya 4, na mi kwa kweli I feel a little bit honored kwamba I'm one of the first 10 guests of something ambayo najua itakuwa hata ina episode mpaka 100 hivi. Kwa hiyo kwa njia moja au fulani hivi kuna katuzo nimejipatia hapo ya top 10. So hongera sana pia kwa kazi ambazo unazifanya na pia kwa wote pia karibuni, asanteni kwa muda wenu. As Baraka said, mimi naitwa Bobkevin Shoo au Bob. Bob ni jina la kiserikali kabisa. I am a digital marketing expert. Lakini especially niseme kwenye digital strategy. Kwa hiyo kusema kweli sio kwamba niko full rounded per se, but mostly kwenye strategy. I would like to say that I am an aggregator of many different pieces that all form digital marketing. Kwa hiyo kusema kweli, in terms of strategy and in terms of metrics, I am your guy. But on other fronts kidogo, I am still learning. I'm still learning. Na pia I've been a freelancer for about, I would say 6 years actually. 6 years, yes. Since 2019, hata kabla ya COVID. Kwa sababu first job ambayo nilipata ilikuwa ni reporting analyst, reporting kwenye upande wa digital marketing, ambao basically tulikuwa tuna compile data ambayo inatuambia je, kampeni imefanyikiwa au haijafanyikiwa for Coalition Technologies, and then a few gigs here and there, lakini digital marketing rasmi sana, or rather Upwork rasmi kabisa, kusema kweli nilianza 2019. And Upwork mimi kwangu sio tu sehemu ya kupata gigs, lakini nilikuja kujua kwamba lugha ya Upwork au lugha ya watu ambao wanaajiri kupitia Upwork actually is mostly for their safety and not really for something short term, kwa sababu a good employer in Upwork actually ni kwamba Upwork is a platform of discovery and payment, lakini utendaji wako wa kazi nini, upande wa relationship, that goes on kadri unavyoendelea kufanya kazi. So with my digital marketing journey, nilianza kwanza freelance. I would say as part-time, it was just something to earn extra income. Nilikuwa napokea gigs ndogo ndogo, and I think my first job in Upwork ilikuwa ni kutranslate blog article. Nilikuwa na jamaa wangu mmoja anaitwa Edward, lakini sasa hivi simuoni tena. Kumbe we were both selected, tukapigwa kwenye Slack channel. Tukawa tunaongea mavitu vyetu, wengine si walikuwa hawatuelewi, Google Translate ilikuwa haijakomaa hivyo. Yaani tunaongea ongea zetu huko, tuka exchange WhatsApp numbers, kazi inarushwa Slack, sisi tunaingia inbox huko WhatsApp, tunasema say tunaipiga vipi, tunaipiga vipi. So then that's how we got to learn. Kwenye translation pia nilikuwa nilivolunteer kwenye NGO moja inaitwa Localization Labs. What they do is they translate apps na UI na nini. Kwa hiyo nikachukua hiyo kazi experience pale ya jinsi ya ku translate au ku localize UIs for apps and webs, pia nikaiweka kama part of my portfolio. So hiyo pia imesaidia kwenye kazi za kutranslate, but I wanted to do more digital marketing stuff.
Kwenye Upwork, blog writing is one of the other first things that I did. I haven't done a lot of jobs. I would say I've done about maybe 10 jobs. Lakini zote zilikuwa jobs ambazo zina muda mrefu. Yani contract zangu nilikuwa ni long term. And that is actually something that I wanted to talk about today, nizungumzie kidogo kwamba kuna efficiency fulani naweza kusema nime develop. Yes, kuna short gigs depending on the employer. Na kuna wale ambao wanatafuta long term. Mimi kwa neema ya Mungu kusema kweli, a lot of the jobs ni wale ambao wanatafuta long term. Ndo maana kwangu kwao Upwork imekuwa sehemu ya wao kuni discover mimi. An element ambao nilitumia sana is customer care. Yani kuna lugha fulani ya customer care. Customer care, yani you are so sweet. Yani lazima uwe sweet kwa mteja. Yani you have to show, yani you give yourself the value of Apple. Yani unajua ile unaingia kwenye Apple Store. Yes, the customer is always right, lakini nafikiri
Bob, naomba nikukatishe kidogo.
hamna shida.
Yeah, watu wengi ambao tuko nao hapa kwenye hii community yangu ni watu wapya. Yaani kuna watu wengine this ndo mara yao ya kwanza wanasikiza Upwork, yani wanaisikia hapo kwako wewe.
Wow. Okay.
Sasa na nikiwa naalika wageni kama hivi, lazima some leading question ambazo inabidi nikuulize ili sasa wao waende vizuri, yani wapate ile, kwa sababu kuna mwingine unajua ndo ataiona, ndo anaiona YouTube, anafanya mambo, kwa sababu baada ya muda anazi upload pia YouTube.
Yeah. For the first time.
Unakuta mtu ni anafanya mambo yake tu YouTube, anakutana na mara ya kwanza. Sasa umetaja digital marketing.
Yeah.
Digital marketing kwa mtu mwingine ambaye kuna mtu leo ndo anaisikia digital marketing. Sasa digital marketing ni nini na digital marketing ina vitu gani humo ndani?
Wow. Digital marketing is a lot of things, ni vitu vingi sana, lakini digital marketing kwangu mimi ni jinsi ya kuweka huduma au bidhaa mbele za watu, lakini kupitia njia za mtandaoni. Kuna vitu vingi sana kwenye digital marketing. Kuna utangazaji wa bidhaa, kuna pia kusikiliza na kutatua matatizo ya wateja. Kuna ubunifu pia ya jinsi ya kumshawishi mteja anunue bidhaa au huduma yako. Halafu pia kuna jinsi ya kutunza brand ya bidhaa au huduma. Kwa ufupi sana, labda niseme hiyo ndo digital marketing kwangu mimi hapa.
Ya, na labda ulijifunzia wapi digital marketing? Kuna specific course ulienda au kuna mtu alikuja akakusaidia?
Yes, kulikuwa kuna specific course actually, kwa sababu mimi chuo nilianza kusoma uchumi. Nilianza kusoma uchumi and nakumbuka second year, my second year ilikuwa ni 2012. Second year 2012, mwaka wa 2012 ndo Facebook ilienda public. Sasa hiyo lecture kwanza kidogo nisiende, lakini sema tu moja niende. Nikaenda nikamsikiliza jamaa walikuwa wanamhoji before the bell rang, alafu Mark Zuckerberg akasema, "Money is just a side effect of what we do here." Hiyo ikanigusa sana, akasema
Wait, hiyo siku Mark Zuckerberg alikuwepo?
Yeah. For the opening bell ya Facebook kwenda stock kule New York State, New York.
Wow, ulikuwa physically kabisa siku hiyo?
No. Mi nilikuwa tu kwenye lecture tulikuwa tunaangalia a video of which professor wetu alichukua, yaani ni kama like a recap hivi alichukua, afu the next day sasa ndo akasema, "Okay, ngoja niwaonyeshe hao wadau."
Oh, oh. Hiyo ni 2012 unazungumzia.
Na hiyo ilikuwa class ya uchumi kabisa. Kwa hiyo the lesson was about economics.
Ni
Sorry.
2012 2012 unazungumzia.
2012.
2012 niko kama sio form 1 basi niko saba.
Ah, si tushakuwa wazee. Sisi tushakuwa wazee.
Unaweza ukaendelea.
2012. Yeah, 2012. So kwa kweli nikaanza tu kudive deep into what Facebook is, nje tu ya kusocialize na watu, lakini more so hii industry ya tech ikoje. I tried to be a developer for some time. Nilijaribu lakini kwa kweli sijai practice miaka mingi sana, and not even something hard, front end ambao sasa hivi kwa level yangu mimi hata something AI tool inaweza ikagenerate kitu ambacho Labda instead of coding unaweza ukafanya kitu kama hicho. Lakini mostly nilipenda aspect ya digital marketing nilivyokutana nayo ni jinsi watu wanasema CMS au content management programs, kwa mfano hizi ma WordPress, Wix na kadhalika, hizi zingine pia, ambao mtu ana drag and drop anatengeneza website kwa urahisi sana. Nikasema okay, ngoja hiyo ndio itakuwa mbadala wa kuingia kwenye code full time because I can do things very fast. Sasa hiyo mtu kasema no, CMS ni part of digital marketing. Sasa ndo nikaanza sasa kuingia kwenye digital marketing ni nini. Apart from CMS kuna content creation in terms of either graphic design as well. Nikajifunza hapo hapo, nikasema kumbe logo naweza kutengeneza mwenyewe, kumbe content naweza kuandika mwenyewe, kumbe all of this is part of digital marketing. So pale nikaanza kujua the technicalities, basically knowing how a website works and what makes a website succeed. Hiyo ndo journey yangu ya kuingia kwenye digital marketing. So I became a very analytical person kwenye digital marketing because of that.
Wow.
Yeah.
Wow, umetusaidia, umetujibu vizuri Bobkevin. And kwa guys ambao mko sasa hivi, zamani nilikuwa nawapa chance ya kuuliza maswali mwishoni kabisa, ila kama una swali naomba huu ndo wakati umuulize Bobkevin kabla hatujaendelea sehemu nyingine.
Yeah.
Kaka Bob,
Eldavis, karibu sana.
nashukuru sana kaka. Naomba kufahamu nikiwa kama a beginner, ni njia zipi hasa ambazo zinaweza zikawa rafiki kwangu nikaweza kusoma na kuingia katika ishu zote hizi za mambo ya digital marketing pasipokuwa na ile pressure ya kutaka pesa kwa haraka, pasipokuwa na ile pressure ya kutaka kufahamu vitu vingi kwa haraka.
Yeah.
Yaani ni namna gani ambayo inaweza kaanza ambayo itakuwa ni very favorable kwa upande wangu, yani kwa mtu anayeanza, njia ipi ambayo ni rafiki sana ambaye anaanza akaanza ambayo ikamtumia akakuwa vizuri na vyote hivyo vingine anavyovitamani kama elimu, pesa na vingine vitakuja katika wakati ambao ni mzuri zaidi.
Sawa sawa. Swali nzuri sana Eldavis. Actually pia kwa kumjibu Baraka swali ambalo nafikiri niliskip, kitu ambacho nilikisoma exactly ni a digital marketing course online actually ambayo ilikuwa offered by UCT, ilikuwa ni associate's degree. Baada ya hapo kuna platform inaitwa HubSpot. HubSpot ni wahenga sana wa digital marketing. They are really really good digital marketing tools providers online. Kuna kozi yao nimeisoma kaka. Alafu na pia Google pia wana a digital marketing course which is, I think it still is mpaka sasa hivi absolutely free. Actually ya Google naipenda sana kusema kweli na mimi lazima ni refresh certificate yangu na nafikiri nitafanya through Google. Ya kwanza mi nilipata through HubSpot ya content marketing, nilimaliza course yao kama mwezi hivi. It usually takes a month if you're going slowly but surely, steadily steadily, unaweza ukapata certificate hapo. Google wako very practical kaka, na wanakupa mifano, wanakupa very relatable examples kadri unavyojifunza. Kwa hiyo hamna ile pressure ya kuiweka kwenye practical sana, lakini kuna so many examples ambazo wanazitumia, inakuwa rahisi kwako pia kukumbuka. So I would say kuna a digital marketing course offered by Google. Mimi na suggest tuanze hapo, utapata ujuzi mwingi sana, alafu pia utapata yani elimu in such a way, kwanza it's not undermining, alafu iko practical pia, wakati bado uko kwenye stage ya kujua hizi theory zote kwa ajili ya utendaji wa kazi huko mbeleni.
Shukrani sana kiongozi.
Karibu sana bro.
Okay, kuna mtu mwingine ana swali kwa Bob kabla sijaendelea?
Bwana Mr. Bob, na swali kidogo.
Karibu, karibu bwana David.
Nashukuru sana. Nashukuru Mr. Baraka katoa opportunity ya kuuliza maswali katikati, lakini I needed to know kama you see how the technology is going forth. Tangu umeanza digital marketing interest yako 2012 mpaka sasa hivi, How do you see the use of developing? Kwa sababu ulisema you tried developing at some time, lakini ukaachana nayo, then you got into content management system, likewise WordPress and so on. Like, how do you see it applying sasa hivi, mtu ambaye anaenda kuapply digital marketing, anaingia kwenye interest ya digital marketing in 2025 26?
Sawa sawa, swali nzuri. Actually, I would say industry may evolve sana beyond entry point yangu mimi, kwa sababu umetaja kwenye content marketing CMS, content marketing system.
Ndio.
Sasa hivi ime evolve au previously ili evolve kwenye no code, lakini bado we need content managed in a very complex way, yani we demand more kwenye hizi management systems. Kwa hiyo sasa hivi imesha evolve mpaka AI that you need to know the right prompts ili itoe kile ambacho unataka in form of website, be it front end or be it at least basic template ya mtu kuwork on back end. Unataka website yako ifanye kitu tofauti. You have freedom of not just sticking to a template, but you have freedom of creating the template itself. Kwa hiyo kuna AI, lakini pia kuna modular no code tools ambazo pia ni almost like coding, lakini inaitwa visual coding. Basic instructions unazipa, if hii ina click ina automate kitu fulani, if hii inafanya hivi ina automate kitu fulani. From personal experience ni kwamba now the process of bringing a service to mteja akirequest service yako ya digital marketing, be it content, be it in any realm, be it sales, be it anything, kwangu mimi bado I would say it takes longer, especially kama una start out, lakini kwa sasa hivi inapaswa a digital marketer awe na infrastructure yake ya from client inquiry, delivery of certain work, lazima awe ana tool stack yake, ajue the different tools that they need kutumia, their go-to tools, azifanyie kazi, alafu ampe mteja kazi pia amkabidhi. Lakini hivyo hivyo kuna steps sasa hivi kwamba I have found that now you need a little bit of a community or a team of other builders or other marketers like yourself ambao they give valuable insights. Unasema mi kazi yangu ni hii hii, lengo ni hii, pia wakupe opinion. So the process is a bit long kusema kweli, or at least my process currently is a bit long, and kuna steps lazima nifanye ili kuassure quality of work. Kwa hiyo I would say sasa hivi sio tu unatema kitu by being resourceful in the internet, lakini pia kuna a big reliance on complex tools and complex systems on how to generate the content that you want to do, na pia lazima kuna kama hierarchy fulani hivi unapitisha pia kazi yako kwa baadhi ya wadau ambao umeona pia kazi yao na nini unakubali, na pia sio watu ambao wanaweza kukupotosha mpaka umpe client kazi yake mpaka umkabidhi. So it's complex and longer but worth it. I hope nimejibu swali lako.
Sawa sawa. Alafu I'm thankful for that, lakini I needed to know, lakini like ukienda ku apply, wataanza kuuliza like what is your coding au development au IT development side, au what is your experience with tools plan za digital marketing?
That's a very good question kwa sababu utawapata watu aina mbili. Kuna ambao directly watakuuliza tools that you are professional with, alafu kuna wale watakuuliza swali hilo hilo lakini kwa mfumo mwingine. Watakuambia labda what is the most successful campaign that you've ever worked on? Unaweza ukasema mimi campaign yangu ilikuwa ni social media campaign, labda kuna moja nilifanya for AB InBev inaitwa Fundo Makini campaign. Hiyo campaign ilikuwa kuboost social media brand for TBL, kuboost kwamba they promote responsible drinking as well. Tulifanyaje hiyo brand? Hiyo brand was basically interactions on social media. Kwa hiyo I used or leveraged social media skills kupitia Canva kutengeneza mock visuals. Nimetuma kwenye the graphics team, Graphics team wakaiboresha kwa ujuzi wao through Photoshop. Tukapitia pia marketing copy. We analyzed based on, let's say, social listening data, maoni ya watu mtandaoni, ili kuchagua maneno sahihi kwa ajili ya hiyo campaign. Alafu na pia tunajua kwamba ina mvuto wa aina gani. Alafu tulitumia vitu kama Amplify, hizi tools tutakuja tutazijua baadaye. Tulitumia hizo tools pia kama Amplify na Brandwatch kutrack success ya campaign, being how many people clicked on the campaign, how many people commented, how many people interacted, how many people saw the campaign. Na tulitumia benchmarks za engagement to track campaign success. Kwa hiyo hapo nimeeleza experience yangu, lakini pia nimeeleza ninafahamu au nina ujuzi wa tools za aina gani. Yeah. Kwa they can ask you both ways, kwamba either straight up au wanakuuliza, kwa hiyo hebu tuambie story ya campaign ambayo umeshawahi kuifanyia kazi. Yeah.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Karibu sana kaka.
Thank you.
Asante sana Bobkevin na watu wote mliouliza maswali. Guys, niwakumbushe, napo invite wageni kama Bobkevin na wengine, feel free kuuliza maswali yote ambayo mnajisikia. And mimi naweza hata siku hata mkaamua kwamba Baraka leo si hosti, sisi tumuulize maswali mgeni, you guys can ask, kwa sababu mi lengo kubwa ni nyie muelewe na mpate hiki ambacho hawa watu wanashare, na imani maybe kuna pain point ambazo nyie mna face ambazo mimi naweza nisiwe na nazijua in deep. So Bobkevin, wakati una share story yako umesema bahati nzuri wewe una bahati ya kupata client ambao wanatoa kazi za muda mrefu. Mi pia moja kitu ambacho kimenibeba Upwork for years ni hizo kwamba unakuta na client labda wawili watatu ambao wananilipa and so but pote yangu kidogo mimi client nikiona na muda naye mrefu namhamisha, naambia bana, hebu nilipe direct huko. Hataki.
Sasa
Wakati nakujua zamani kabisa Bobkevin, mimi nilikuwa najua Bobkevin ni mtu wa dropshipping. Ghafla naingia Upwork nakuta wewe ni top rated Upwork. Yaani huyu jamaa ameingiaje huko Upwork kimya kimya hivi na akaja akastay kwenye top. Nataka kufahamu vitu gani ambavyo unazingatia kabla huja apply kazi au ku client kabla hujafanya naye kazi. Vitu gani unazingatia unaangalia kwa client?
Wow, that's a very good question. Na kweli nilikuwa ni mtu wa dropshipping, of which sasa hivi imekuja kuchukua jina nyingine, I would say, kwa sababu sasa hivi labda niseme ni full fledged agriculture business. Nime rebrand kidogo kwa sababu dropshipping kwa maoni yangu ni kwamba hiyo phrase imekuja kuwa na negative connotation sana. Kwamba, bwana, dropshipping bwana ni mtu unakaa tu kwenye bichi, unafungua tu kompyuta, unafanya udalali wa mtandaoni. Sasa hiyo phrase udalali wa mtandaoni ilikuwa ina negative thing, kwa hiyo nika rebrand kidogo nikaita to a full trading agriculture company. Lakini I would say kwenye Upwork niliingia chini chini kwa sababu hela ambayo nilikuwa naipata Upwork ndo ilikuwa ina fund dreams zangu sasa za mambo ya dropshipping na nini. Kwa hiyo how I got into it was literally kwamba nilikuwa natafuta jobs on the side, lakini mfumo wa Upwork jinsi unavyofanya kazi remote nilikuja kuupenda zaidi kuliko yale ya kuingia ofisini physically. So vitu ambavyo navizingatia, the first thing na uchaga wangu, the first thing ni huyo client ameshawahi kulipa shingapi. Hiyo na verify kabisa. Kuna sehemu hapo inasema client total paid out by client, unaona kabisa huyu mtu amespend labda dola 100,000, dola 90,000. Hapo najua okay, this guy is serious. Hiyo pia inanisaidia kufilter out scammers. Scammers kwa njia ya kwamba kuna kazi sometimes hauja apply, unapata tu notification Upwork, you are invited to so and so. Unaona okay, lakini ukiangalia profile ya client, $0 spent, payment unverified, nini, yani hamna, you are like why? So either that person is trying to steal your work au ni phishing scam. Wanakupa contract alafu unakuta contract mbona sio format ya PDF au Word, hii ni format ya application. Kwa hiyo unaweza kwa click, kumbe ni mtu ameplant a virus au a trojan ili again access na personal information zako. Cha pili pia naangalia ratings za huyo client, what people rate that client.
Mara chache sana labda utakuta mara moja moja, oh, client is too demanding nini. Lazima ujievaluate, je, mimi huyu client akinitafuta saa 6 za usiku niko willing? Kwa hiyo unalingana na uhitaji wako at that time of either ratings or either funds from clients. Lakini pia cha pili, I rate a client based on the first interview. If the first interview they are serious and they keep time, unaona kabisa interviewer yuko na mwenzake, they are very serious. And also a good gig ni kwamba they get to know you. Trust me, kwa experience yangu mimi personally, labda kwa hizo kazi ambazo nazitafuta au ambazo nazikubali, unakuta tayari wameshapitia mambo yako yote, profile yako ya Upwork, CV ambao utaattach pale, previous works as well. Ni kwamba tayari wameshakuchagua, but they are trying to see kama wewe ni right culture fit, kwamba huyu mtu personality yake inaendana na sisi. And there are different strategies pia ambao lazima ufanye, and some that are universal that it fits. Kwa mfano, watu wengi sana tunaogopa kuuliza maswali in the interview. Ask questions, tena ask questions as if ni washikaji. Hivi kampuni ikoje? Mna watu wangapi kwanza? Kuna mtu mwingine yeyote ambaye yuko Tanzania? Hivyo hivyo. Yeah.
Yeah, asante sana Bobkevin kwa majibu yako mazuri. Hebu tuulize watu wako Tanzania. Hapo nimekuuliza kuhusu Upwork. Let me go technical kwenye upande wa digital marketing. Guys, mimi mwenyewe niko kwenye digital marketing but focus yangu zaidi iko kwenye community management. Mimi nimetumia tools nyingi sana, nimetumia Cycle, sijui kama unajua Cycle for community management, nimetumia Fluent pia kwenye Fluent Community for community management, nimetumia Status Brew for social media management na nini. So kwako Bobkevin, by the way nimesikia umetaja hizo na news za no code za kutengeneza website. Guys, an expert session nafikiri itakayofuata itabidi nimwalike jamaa mmoja hivi ambaye ni mtaalamu sana wa no code, tuzungumzie no code. But sasa hivi naenda nyie taratibu. Kuna tools zinatumika sana kwenye digital marketing ambazo ni muhimu kwa mtu yote ambaye anatamani kuanza career kwenye digital marketing. Maybe kama unaweza ukatulistia na ukatuambia kazi zake, tutashukuru zaidi.
Sawa kabisa. Cha kwanza, mimi Canva is my best friend from personal use kwanza, and then to client use as well. Na naomba niweke AI pia humu ndani. Sorry, Canva ni basically a graphic design tool. Una design graphics but also content for social media mostly. Mimi natumia Canva sana ku create content za social media very quickly kwa sababu Canva is very easy to use, way easier than Photoshop. Mimi naona Canva hao jamaa kama hawajaua Photoshop tayari, yani they are well on their way. They also have tools kwa video editing pia. I edit a lot of reels pale. Alafu tool nyingine labda niseme ChatGPT is my second best friend in terms of designing au kudraft au kuangalia perfect marketing copy au tweets za kutuma au LinkedIn posts za kufanya na refine mpaka iwe tone kama ya kwangu, so that it is written in such a way that mtu anawaza au anajua kwamba ni mimi. Another one that I learned through my previous gig ni Amplify. Amplify ina analyze your digital channels alafu inakuambia kwamba yani, sorry, inakupa data kwamba hii imeperform vizuri. Wewe unaweza kuona zero likes, lakini kumbe it has so many branches because it's related to such a critical topic kwamba mtu unaweza kujua, okay, huku mbeleni ita trend, lakini sio sasa hivi, kuna ka timeline fulani hivi watu viewerships watakuja tu wataiona. And then kuna nyingine inaitwa Brandwatch. Brandwatch ni ile ina pick up maneno na pia picha, ina pick up logo za mtu za kampeni ambazo unazifanya, logo yako imeappear how many times, hata kwa content ambayo sio ya kwako, au inakwambia pia umetajwa mara ngapi hata bila wewe mwenyewe kujitaja, na je, umetajwa vibaya au vizuri. Hiyo yote ina njia ya kujua. So I really like it kwenye kujua kabisa au kwenye kuandaa ripoti za kumwambia client kwamba sasa hivi brand yako iko hatarini au brand yako iko sehemu sahihi. Tool nyingine ambayo napenda sasa hivi ni Carrd. Carrd ni Carrd. You can make and deploy very quick and simple one page websites, especially kwa clients ambao web sio muhimu but it's professional, but it's not part of their overall big campaign, kwa sababu website ni key way kwa mtu wa kutambua professionalism ya mtu. So I can quickly make a website in like 45 minutes, yani afu na nina deploy at least hata a basic version or something temporary, and it is very cheap pia. And then labda nitaje another last tool which I can say ni digital marketing pia. Mimi I'm very big on a CRM. Hiyo inanifanya at least ni organize vitu vyangu, nijue kabisa kila kitu kiko housed kiasi sehemu fulani. Na hiyo hata sio ni tool ambayo nafikiri kila mtu anaitumia, which is Google Sheets. Google Sheets sasa hivi, yani hiyo team ya hizi Google Apps, au jamaa wameanza kunywa kahawa ile ya kibongo ile, kwa sababu sasa hivi Google Sheets inakuja na pre-made templates kabisa, kwamba if you're managing a client tumia template fulani, so you don't have to design a template from scratch. Kama unataka kuhouse content yako tumia content fulani, and then you just compile hizo sheets with different activities. Ma content calendars pia there's a template for that. Kuschedule content hivyo. Kwa hiyo those I would say my best tools mpaka sasa hivi.
Wow, naomba uzungumzie automation kidogo kama unafanyaga.
Wow. Yeah, sawa kabisa. Automation natumia tools mbili, Zapier being the first one, of which inanipa workflow. I like Zapier because it's easy to use.
So, Bob, naomba kwa sababu watu wengi ni wapya, naomba waambie like how automation ni nini na inatumikaje, because hata mimi just siku hizi ndo nimegundua kwamba like kazi zangu nyingi zinahitaji automation ili maisha yangu yawe peaceful.
Iko
So anza kwanza wape automation nini na inafanyikaje na baadhi ya tools.
Yeah. So kwa tafsiri ya kirahisi kidogo, automation actually ni jinsi wewe unavyo combine tools za digital marketing bila wewe kuwepo, impokee mteja, ijue anataka nini, alafu mpaka either ikuunganishe na wewe au kama unamfanyia mtu automation unamwekea mfumo wa kwamba mteja akiinteract na brand yake, be it on website, be it on email, akifanya jambo, akitake an action, automation inamhandle huyo mteja, be it kuuza bidhaa, be it kuuza huduma, be it kubook meeting, be it kubook sales, or be it even to make a sales. So it can be a workflow, labda mtu ameona email ya offer, ameclick hiyo email ya offer, inaweza ikampeleka kwenye a chat agent ambao anaongea naye, what do you like au which offer did you like, A au B? Ana click B, inaweza either ikampeleka kwenye checkout page au if bado yuko undecisive inaweza ikampeleka tena sehemu nyingine kwamba basi tu join our list ili tukiwa tuna more offers tunakuwa tunakupatia. Kwa hiyo offers ni, I mean, I would say automation kwa ufupi is how to win a client without even you being there. Unaweza ukawa umelala, lakini in one way either umepata hela yake, either umepata email yake, au umepata ambassadorship yake in one way or another. So nikianza kutaja tools kama Zapier ni kwamba automation ni lazima uangalie, je, mimi nataka kufanya nini na huyu mteja? Yani nikiwa labda nimeweka website, nataka hiyo website iweze kufanya nini? Labda nasema website lazima ipate details za mteja for future marketing purposes au iuze bidhaa yangu. Kwa hiyo kwenye automation pale ni kwamba either naweka a welcome message via a pop-up or whatever, mtu akiongea ninaweza pia labda kutumia API ambao hata mtu labda bila kwenda kwenye page nyingine na kupoteza momentum, hiyo API inaweza ikaonyesha baadhi ya bidhaa au huduma zangu hapo hapo kwenye chat space. Mtu anachagua hapo hapo, inampeleka kwenye checkout ambao nimetumia another service ambao iko compatible na mfumo wake wa malipo, basi najikuta nauza bidhaa au somehow I have recorded user information according to sheria zetu huku Tanzania za PDPC. I've recorded their information au wameniruhusu kutumia marketing efforts pia kwamba Hata kama sijapata hela yake, nimepata jicho lake, na pia amekuwa mmoja wa watu ambao in future naweza nikawauzia something. I hope kidogo in a nutshell nimegusia hapo.
Yeah, na tools zipi ambazo zinatumika kwenye kufanya automation?
Mimi natumia Zapier is my favorite one. And another good one, Zoho sasa hivi pia, Zoho, Zoho, na wao pia wameanza automation in one way or another, lakini mostly ni Zapier tu, and I use the free version because of the bulk of automation that I have to do. Sihitaji kufanya automation kwa vitu vingi, na pia complexity yake sio nyingi sana.
Yeah.
Maybe data recording, mtu anaingiza data tayari imeenda kwenye my Google Sheets that I can use to make reports or that I can just use to segment either client contact information, vitu kama hivyo.
Yeah, nadhani kuna Zapier, kuna N8N na kuna make.com and the crazy part, hata jana tulikuwa naangalia washikaji wanatafuta automation, mtu wa automation kama dola 1500 hivi kwa dola 2000. That's kind of skill ambayo inakuwa kwa kasi. So labda turudi hapo kwa Bobkevin. Unaandikaje proposal zako kuhakikisha client anakupick wewe na si mtu mwingine?
Mimi napenda sana ku personalize. Na wadau, labda niseme tu AI is very nice, AI inarahisisha kazi, lakini siku hizi there's a way mtu atajua tu kwamba ni AI. So what I do, I usually make a joke kidogo. I like to make a joke with my name. Mimi nasema kwamba hello, thank you for the opportunity to apply for this work. Mimi naitwa Bobkevin, lakini nasema pia wazazi wangu hawakuweza kuchagua between Bob au Kevin, kwa hiyo wakapiga zote mbili. Just at least lightheartedness kidogo, mtu ajue kwamba there's a human behind the proposal. Naanza kulist kidogo kidogo personal experiences as well, sio tu what I can do but what I have done before, kwamba mimi nimeshawahi kumanage 1 2 3 ambao imeleta data ABC, na pia nimefanya 1 2 3 ambayo imeleta data ABC. So people don't want to know only what you can do because everyone is going to say ndio naweza kufanya, lakini mtu anataka kujua umeshawahi kufanya na ulifanyikiwa kwa kiwango gani. Those are the, I would say, key things. Lakini kusema kweli, nilivyoanza Upwork mimi nilikuwa naangalia offer ya mteja, alafu nilikuwa na bid hela chini hapo ili nipate contract. Lakini sasa hivi naringa, ndugu yangu.
Kwa sababu ya nani ambao uko nayo nini?
Nilipopata rating ya top, chini ya dola 25 kwa lisaa sifanyi kazi.
Wow, nice, nice. So labda kwa watu ambao wako sasa hivi wanatusikiliza, kama una swali lolote kwa Bob unaweza ukamuuliza kabla sijaendelea kumuuliza maswali yangu. Conversation ya leo kidogo ni kwa watu wengi.
Ah,
Ehe, karibu.
asante, asante. Okay, mimi ni first timer. This is the first time na attend hii series.
Ndio.
Swali langu ni very basic kwa sababu listening to Bob, yeye anasema anaweka kwenye portfolio yake, ana include kazi zake za nyuma, vitu alivyofanya nyuma. Sasa what do you have to tell a first timer ambaye ndo anatengeneza profile at that point? How do you win over a customer mpaka anakusikiliza?
Okay, swali nzuri sana kwa sababu uzuri sasa hivi Upwork sio tu mtu anaangalia kazi za Upwork ambazo umeshawahi kuzifanya, lakini anaangalia pia kazi ambazo unaweza kuzifanya outside au umeweza kuzifanya outside. Sasa hivi Upwork kwenye profile yako una uwezo wa kuweka portfolio ambao au kazi ambazo umeshazifanya outside of Upwork. Kama ndo first timer wa digital marketing, you can try and do personal projects. Kwa mfano sasa hivi nafikiri kwa sisi vijana lazima tuwe hobbyists kwa njia moja au nyingine, either logo design in Canva au tumesha kuandika a blog article or it can even be a link to a Twitter thread, thread ya X, au tu umefungua Medium umeandika a blog article umejiandikia we mwenyewe. Zote unaweza ukazilink ziwe part of your portfolio that is outside of Upwork, kuonyesha experience yako. Alafu unaweza ukaiweka sasa ili prospective employers wanaweza kuangalia, afu wanaweza pia kuchambua sasa kwamba okay, this person at least kuna kaujuzi fulani au they are an active practitioner wa digital marketing.
Okay, kabla Baraka hajaendelea, I have a second question.
Yes, karibu.
Hapo nyuma you were saying something about not doing anything kwa rating ulionayo sasa hivi, which is a good thing. Kwamba you won't take less than 25 SD. Kwa sisi, for a beginner, how do you rate yourself? Kwa sababu ukiangalia mtu akikuona hivi ni beginner, there is no way utajiweka juu kiasi hicho. So what do you advise us, tujiweke kwenye level gani we start?
Yeah, ni kweli unachokisema kwa sababu hamna Upwork employer wa Kitanzania ambao atatulipa hizo hela, wote wanakuwa ni wa nje. Na kwa kuanza I can say kidogo lazima ucompromise, but una compromise na malengo kwamba sasa unakuwa huringi. For a first timer Upwork user, dada Emily, wewe unajua kwamba yes, napokea kazi ili nipate hela. Una standards zako ndio ambazo kwenye platform bado hujazifikia, lakini hizi kazi za kwanza nazipokea ili nijenge reputation, nipate reviews nzuri na pia niwe na success rate nzuri au rate ya completion nzuri. Kwa hiyo sasa hivi lengo lako ndio ni kutengeneza passive income, lakini ili uthrive mbeleni Upwork ni kwamba unakusanya reviews nzuri ili wewe kama rated Upwork user rank yako ipande. Yeah, I hope nimeweza kujibu swali lako vizuri. Sorry, bado uko mute nafikiri. Yeah.
Yes, Bob. Nikipata wengine I'll ask, but thank you.
Hamna shida, karibu sana.
Asante sana Emil kwa maswali yako, na napenda tu kama Emil ambao anauliza maswali mengi zaidi. Kuna mtu mwingine labda ana swali kwa Bob kabla sijaendelea?
Samahani, Mr. Bob, kuna tag moja, kuna conversation moja hiyo ya mwisho umezungumza na Mr.
Karibu sana.
Baraka, umetutamanisha, although we are still beginning.
Yeah.
Umesema kwa rating zako za sasa hivi unaringa sana, like how much kwa typically, labda sijui ni kwa digital marketing au kwa other job post, how much do you achieve per rating mpaka ufike nanili ya top rated? Sijui samahani, lakini kama I'm going too ahead.
No, it's okay, it's okay. Actually platform ambayo ninayo ni Upwork 2 ambayo natumia Fiverr, sijatumia sana, People Per Hour sijatumia sana, lakini Upwork kwa sababu niliona at that time ndo sehemu ambao napokea kazi nyingi sana kuliko platform zingine.
Thank you.
Okay, uliuliza, sorry, naomba urudie tena sehemu ya pili ya swali lako.
Okay, yani like basically how much rating au wewe imekuchukua rating kiasi gani au client kiasi gani mpaka ufike rating ambayo uko nao sasa hivi, yani like top of the top katika eneo lako.
Yeah. Okay. Okay, I can say labda kwa sababu clients wangu kwanza hawako wengi, lakini ni wa muda mrefu. I would say miaka 2 iliyopita ndo nilivyofika au nilivyopokea kazi kubwa sana ambayo ilikuwa inanilipa hela nyingi sana per month, kwa sababu it was a monthly gig, ilikuwa ni kama gig by gig, yani milestones zangu zilikuwa ni kila mwezi. So nilivyopata hiyo, Alafu nilivyoona rating yangu pia at the time nilivyopata pale, mi nilikuwa na charge $10 an hour, lakini wao wakanilipa more. Alafu nikaangalia pia kazi ambayo nilikuwa nafanya. Nilikuwa nafanya reporting, nilikuwa na combine data zao zote za social media. I create a report and I make recommendations, na nilikuwa ninaona impact ya kazi yangu. Wananiambia, ase tumefanya maamuzi fulani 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 kwa sababu ya wewe and it worked, asante. Nimefanya maamuzi fulani fulani hivyo kwa sababu ya report uliyoifanya au kazi uliyoisubmit na ikafanya kazi, asante. Sasa nikakaa nikatafakari na nikafanya research pia. Je, hawa watu ambao wako top rated, hebu nione how much they charge. Hapo bado hata nilikuwa bado sijafika top rated. Cha kwanza niliona kwenye Reddit forum kwamba watu wana demand sana reviews, na mimi nikaanza kudemand reviews even for previous works that I have done before. Nikawarudia nikawaambia naombeni post review kwa watu wengine pia, hata zile long term. Nikasema naomba tukimaliza contract nyingine na unanipa tena nyingine huko huko Upwork, naomba uni review. Kwa hiyo nikaanza hapo, alafu pia nikaona okay, a realistic a fee per hour kwa mimi Mtanzania ambao pia inakuwa comfortable, lakini inaonyesha kwamba huyu mtu anajua anachokifanya is $25 an hour. Basi nika update hiyo, nikaona kwamba bado naendelea pia kupata kazi, na hapo hapo pia hata wale ambao walianza na mimi na $10 an hour wakasema, hey, kweli tulikuwa tunashangaa, rate yako ndogo, hata hii kupanda kwako ni sawa. At first walitaka kuishia kwenye $20, lakini tukanegotiate tu mpaka wakafika hiyo hiyo 25. Sasa nikasema kama huyu yuko willing kulipa 25 na bado aendelee na mimi long term, basi nabaki naye hapo hapo. Client ambao my longest term ilikuwa ni a year and a half. Nimefanya kazi na client mmoja tu huyo huyo. Kwa hiyo kadri milestones zangu zilikuwa ni every month, every month, every month. Kwa hiyo na yeye pia kuna sehemu na rate huko, au na yeye pia kuna watu wanaitwa Upwork talent specialists ukiwa kwenye messaging room kabla ya interview, au yule ambao ndo wamerecommend top rated ndo huyu, na wao pia wanawauliza hao watu kwamba hivi huyu mtu utendaji wake wa kazi vipi. Kwa hiyo kuna vitu pia vya nyuma vina happen mpaka mtu awe top rated. Kwa hiyo na mimi nimefanya hivyo hivyo kwamba at least nifanye kazi vizuri na client, niishi naye vizuri, ni yani tuwe kwenye relationship nzuri sana, ili najua hata huko in the end yani watu wakimuuliza hivi Bob yukoje, atanirate vizuri. Hapo kwenyewe wakimuuliza huyu ambao unafanya naye kazi yukoje, experience yake, ananirate vizuri. Hapo ndo mechanisms ambazo nazijaribu sana kufika pale, lakini pia kidini kidogo mimi ni kwamba namuomba tu Mwenyezi Mungu. I try, I do it, na najua tu ni kwa uwezo wake, hata sio mimi, hata kusema kweli. Kwa hiyo yeah, all of that is all factors ya hapa nilipo sasa hivi.
Sawa sawa. Samahani, naomba nashukuru kwa hiyo. Naomba ni kuulize kuhusu CUP, CUS, Client Upwork Specialist. Hawa wanakuwa ni kitengo cha Upwork wenyewe au inakuwaje?
Yeah, wao ni Upwork wenyewe. Big clients kama yule ambao nimetoka kufanya naye kazi, big clients, instead of kutumia muda kuscroll Upwork for hours kutafuta talent, wanawaengage hao. Wanasema sisi tunamtafuta client ambao hawasemi Tanzania, unasema tunamtafuta client ambao anajua Kiswahili, both Kiswahili and English, na yuko vizuri kwenye marketing. Kwa hiyo kazi nyingi sana of which mimi najua kabisa kwamba kabla mtu hajani invite ku interview, najua kabisa Baraka atakuwa amepata, au najua na yule bwana Julius pia naye atakuwa amepata. Kwa hiyo hapo wanaangalia sasa, yani wana source the very best, na wao clients au clients wa juu wanalipa sio tu the talent, lakini kuna fee wanalipa Upwork ili mtu awasaidie kutafuta top client kwa ajili ya kufanya nao kazi. Kwa Kwa hiyo there are some work, na wewe pia utafika level fulani after completing some jobs, utafika level fulani ndugu yangu, unaweza ukakaa tu hata huja apply, unaona notification Upwork pop, I say hapa umekuwa invited ku submit proposal ya kazi fulani. Yeah, na Mungu atakufikisha hapo ndugu yangu, wala usijali.
Kabisa. Nashukuru sana.
Amina.
Karibu sana kaka.
Thank you.
Bobkevin, umegusia swala la kumuomba Mungu, nikajua ni mimi tu. Mimi kuna kipindi nilikuwa nikiomba kazi, hiyo proposal inaenda na dua, na mara nyingi hizo waga zinajibiwaga.
Yeah. I say hadi zote zinaenda na dua ndugu yangu. We. Hey.
Watuma proposal huku unaomba, na kweli yani like na dua zangu fulani hivi naambia Mungu, nisaidie hii ndo ambayo nimebakiza, na most of times za aina hiyo napata. So guys, kwa dini yako sometimes take your time, unaomba.
Yeah.
Kwa wakati mwingine wewe mwenyewe unashangaa tu unapata, una skills, una chochote unajifunza huko.
Yes. Yes.
So
Labda Baraka, nafikiri utakuwa una experience kwenye hii. Saa zingine unaweza ukasubmit proposal, unakaa mwezi mpaka we mwenyewe umesahau, then after a month wanakurudia, wanasema, "Do you have time for an interview?"
oh yeah, it happened a lot of times. Mpaka unashangaa, "Oh, vipi?"
Yeah. Yeah.
Na labda Bob, kuna kitu kimoja ambacho mimi to be honest, ambacho mimi nakiona hapa nachombeza tu kwa watu ambao especially wapo kwenye community yangu. I feel like sana sana take your time, jifunze skills, then nenda Upwork.
Yeah.
Upwork mimi naisigi zipogo tu.
Yes.
Hata ukiangalia sasa hivi rating yangu kidogo Upwork imepungua kwa sababu kuna aina kazi fulani hivi ambazo nazitegea ambazo sikuwa nazifanya before. So like kazi za Upwork huwaga zipogo tu, it's more like the more you skilled, watoto ambao wana skill ambao mimi nawajua ambao wameenda Upwork huwaga hawakosagi client kule wa kuwapata.
Yeah.
So let's talk about payment, Bwana Bob, ukiwa unapokea hela zako unatumia njia gani mpaka zinakufikia?
Yeah. Ah, mimi natumia njia gumu sana actually, njia yenye makato mengi kwa sababu it's almost like nime give up kwenye kutafuta suluhisho zingine until wewe ulinipe ile mbadala wa actually nilivyoanza nilivyokuona kwamba upo Grey, nikasema wow, okay, hii inakuwa hata haraka, yani kuna some things that are very quick, kwa sababu options zangu zilikuwa PayPal of which yani unapokea hela hapo hapo, lakini sasa mpaka umtafute mtu mwenye ile Xoom, ile XOOM, utume hela kwake afu yeye ndo akutumie sijui kwenye mobile money yako. Lakini pia hao nao labda unawambia mwanangu aise, nitakupa aise hata $10 kwenye hii, sijui $20 sijui, which is unnecessary. Sasa nikaona, you know what, mimi ngoja tu nifanye Swift. Swift ni kwamba kwanza ni inabaki mwenyewe, mi mwenyewe ndo najua transactions zangu zinavyopita. Mtu hashangai, he, huyu jamaa amepata dola 2,000. Yani hiyo inabaki mimi kama mimi kwamba okay, hii hapa, you know what, fine, watanikata hiyo $30 per withdraw, yani 70,000 per withdraw. Hapo nime withdraw, ni hela nyingi, sio ndogo ku withdraw tu. Nikaona you know what, also ili watu pia wasijuejue mambo yangu sana, ngoja tu nifanye hivyo. Swift pia kusema kweli, hivi karibuni Upwork wameboresha, kwa sababu I remember calling you, ulikuwa bado, I mean, you still are, lakini kwenye nani ya Grey, nikasema hivi, who do I know there with Grey bwana, hebu ngoja nianze tu kuset up. I was like, how do you receive payments with the Upwork? Sijui ilikuwa ni mchana, sijui nilikucheki. Then you're like, ah no, we nenda Payoneer, Payoneer is best. So I moved to Payoneer for a bit, and then Payoneer wakaongeza fees fulani.
Yeah.
Wakaongeza fees fulani. I was like, you know what, ngoja tu nirudi kwenye normal Swift transfer. And then nika time Upwork, kwa ambao labda wanasikiliza na wana gig ambao wanaisikilizia, ku time Upwork nimeitime hivi, nilikuwa naweka alarm ya saa 10 asubuhi, saa 10 au saa 9, saa 9:30 in the AM, 3:30 AM. When you withdraw from 3:30 AM on dot, yani without fail, on dot saa 10 ikifika, saa 10 muda wetu huku Bongo, hela yako imeshaingia.
So I was like, ah, basi instead of that, hiyo hiyo fresh. Yani that was like a system. Na nilifanya research kwamba of course big companies zina hold hela in multiple places. Kuna vitu vinaitwa clearing houses, alafu according to the region that you are in inategemea na wanatumia account gani. Sisi ya kwetu ku Tanzania, kumbe wanatumia ni UK according to Reddit forum. Labda Baraka nitashare na wewe, ushare na watu wengine. Upwork wanatumia accounts zao za UK even if it's USD. Ndo maana inachukua hours instead of days kwetu sisi ukitime hiyo ya 4 a.m. Ko when you withdraw there, tayari kule washaanza kuifanyia kazi. When it is 8 a.m. huku, tayari benki yako ishapokea taarifa kwamba kuna hela inaingia, so they have ample time kuiprocess pia from saa 2 asubuhi au saa 3 asubuhi mpaka hiyo saa 10 hiyo inaingia. Ikichelewa sana, labda sijui kuna glitch na mtandao, hata saa 2 usiku mi napokea notification ya benki kwamba hela yako imeingia.
Oh, wow. So Bob, hapo kwenye payment tujafikia conclusion. Mi sishauri Swift kwa especially kwa watu wapya kwa sababu makato
Yeah, makato.
mwanzo alikuwa anakata dola 30, sasa hivi nimeona 50 sijui.
Yeah, wame increase sasa hivi imekuwa 50. Kwa hiyo unakuta labda umefanya kazi ya hiyo hiyo dola 50 because those are the works that you get mwanzoni mwanzoni. Umefanya kazi ya dola 50, kwa hiyo hauna njia, unaona tu, ah, ngoja ikae i accumulate na kazi zingine, maybe I buy some connects, lakini if not Payoneer, I would say do Grey. Grey is essentially your US bank account, link Grey to your mobile money. Nyie fanyeni tu hiyo.
Yeah, so I did a research nika figure out nikagundua kwamba kwa mfano sasa hivi Wise hawatoi benki za US kwa wabongo, cha kwanza. Alafu cha pili, kitu kingine ambacho kinatokea, pia hizi platform kama wanaita nini, kama Payoneer, makato ni makubwa. So I think the easiest way, yani the only option ambayo tuko nao sasa hivi ambayo ni easiest ni Grey. And Grey sasa hivi kuna kitu kipi ambacho tume launch juzi. It's like unaweza ukapokea hela yako, kwa mfano USD umepokea labda dola 50 kuja mpaka Grey, then unataka hiyo hela yako ikufikia Bongo ikufikie kama USD. Yani unajua una ile account ya Bongo ya US, ya USD, you can do it now. Japokuwa na makato yake ya tofauti, which I feel kwa watu ambao wanapokea hela nyingi ni best way, like hela inakufikia kama USD kwenye akaunti yako ya Bongo.
Yes. Yes, ma'am.
But kwa sisi ambao tunapokea hela ndogo, Grey pia na option ya crypto ambayo like unaweza ukatoa kwa njia ya crypto ambayo rate inakuwa nzuri. Kwa nimepanga by the way kwa kuinvite mtu ambaye anajua mambo ya crypto atufundishe kidogo namna gani unaweza ukapokea hela za crypto kujilinda na nini. Tutapiga hizo story nadhani kwenye wiki zijazo.
Yeah, kwa sababu Grey actually naweza kusema mimi from mwaka jana March ndo nilianza kutumia Grey. Ile rasmi kama rasmi sasa. Or at least sometimes when I remember, then I would try and use Grey. Grey kidogo, by the time niliamua kuswitch, nakumbuka bado mlikuwa mnashughulikia some US accounts, I think vibali vibali mbalimbali. Kwa hiyo the service was, I think, for maybe a month hivi ilikuwa imesitishwa, lakini ilivyorudi na mimi nikarudi humo humo. Kwa hiyo yeah, niliona kwamba unajua hizo dola 30 ni nyingi ukizikusanya, yani inaweza kufanya vitu vingi sana. Hiyo ni transport budget per month nini. Basi nikaamua, no, you know what, let me just actually take my time, set up my Grey account, link it to various things ili niweze kupata hela yangu at a faster rate. Hata kama hiyo Swift sawa, it takes the same time, lakini sijaacha dola 30 mezani, najua kabisa ipo and I can use it for other things pia. Grey kwa mfano, I would say nikikatwa sana nje ya hiyo dola 30, labda dola 10 imepotea somewhere there mbadala ya hiyo yani, and of course hiyo sio hata Grey kama Grey, hiyo ni just transaction fees na nini. Kwanza from USD ikija kwenye local, Lazima 18,000 na kitu hivi inakatwa kwanza, afu ndo inaingia. Sasa si bora hiyo kuliko 70,000 na kitu nzima nzima.
Yeah. Bobkevin, I think hapo inabidi ujifunze kutoka kwa njia ya crypto. By the way, Grey inabidi niongee nao wa sponsor hii conversation. Maana kila freelancer ambaye ni kwenye hii swali ana mention Grey.
Yes, kweli.
Tutoke kwenye payment, because I feel like issue ya payment watu wamesikia sana.
Yes, kweli.
Na nitakuuliza hili swali afu I give a chance kwa watu wakuulize swali.
Yeah.
Moja ya changamoto ambazo a lot of watu ambao niko nao hapa ambao ni new kwenye Upwork wanapata shida ni hizi portfolio. Unatengenezaje portfolio Upwork, especially kama hujawahi kufanyaga kazi sehemu yoyote? Na au labda portfolio yako ulitengenezaje? Mimi juzi juzi nimetengeneza moja and the good, like, nataka ni share na watu kidogo. Mimi miaka mingi hapo nimekuwa nikifanya kazi za translation, kazi za project management, hizo za aina hiyo. But sasa hivi nimetaka ni focus zaidi na kazi zangu za community management. So a day ambao nilitengeneza my changamoto siku hizi niko busy sana, so I don't pay attention more to Upwork. So
Yeah.
nikatengeneza portfolio yangu ya Upwork ya hiyo nini wanaita hiyo community management. Like kazi zote ambazo nimeattach hiyo portfolio yangu ya community management, hizo kazi zote clients wameniita kwenye interview. Yani zote ambazo, na kuna muda hapo walikuwa na test na nini ya kuattach video.
Yeah.
Proposal zangu zote ambazo mimi nimewekaga video, client wameniita kwa.
Yeah.
So like kama ndo unauliza, if you add portfolio, if you add video, zote ambazo nime, yani tunashindana tu kwenye, kwa mfano huyo wa community management tulishindana tu kwa sababu budget yake ilikuwa ndogo, but she was ready kunipa hiyo kazi yake, lakini like nimegundua tu siri ipogo hapo kama freelancers wengi hawaweki portfolio na hawaweki video.
Sasa.
So ukiweka video na ukiweka portfolio unakuwa na chance ya kumpata. So labda Bob mzungumzia sana sana hapo kwenye portfolio. Mimi ni host, sio trainer.
Yeah. No, ni kweli. Yani portfolio ni muhimu. My first portfolio, I remember I created a Google Doc, nimeweka accessible to anyone with link. Nimeweka baadhi ya vitu ambavyo hazina cover page, labda all my articles ambazo niliandika Medium, nilizilink the top performing ones pale, nimeweka kabisa, yani nimesegment document kabisa, blog, naweka one title ilikuwa ni hii na link to the article. Kama ni graphics ambazo nimesha kufanya nimezi upload kwenye my Google Drive, nimeweka link accessible, nimeweka pia hiyo link kwenye hiyo Google Doc, iko hapa, iko hapa. Kama ni kazi ambayo naweza kushare, maybe it's a presentation that I've done or a report that I've done, nime convert to PDF au hivyo hivyo kwenye PowerPoint, nime upload pale. Lakini for beginners and for starters pia lazima uonyeshe pia passion outside of mtu kukuajiri. So your personal work, be it you design a logo, be it you design something, uiweke, yani hujaifanya tu ili kuifanya, weka kwenye portfolio yako ya Upwork. Kuna option hapo tu ukienda kwenye page yako to add item to portfolio, unaielezea, unaipa title, unaipa na description, unaiweka pale. Yani hiyo inaonyesha kabisa kwamba huyu mtu anafanya hivi vitu pia, yani huyu mtu anafanya even outside of Upwork, lakini lazima iwe relevant to kitu ambacho una specialize. Kama wewe Upwork unasema mimi ni graphic designer, anything that you do ukiona hii this is the best, hii kweli hapa unyama, weka kwenye Upwork. If you are a UI UX designer, take a prototype of yours, iweke Upwork, convert to an interactive PDF, hizi ma roadmap or even just screenshots of work that you do, unaweka hapo, ipe title, ipe description, lazima iwe relevant. Umefanya kazi ya kutranslate, take both documents, take original, take the translated, weka Upwork, sema hii kazi nime translate, iko hivi, iko hivi, na mteja aliridhika 1 2 3. Kwa hiyo anything that you do outside of Upwork, especially if you are a beginner, lazima iwe relative kwa kile ambacho umeweka speciality yako, alafu unaweka kama portfolio pale. Yeah.
Wow. Maneno mazito sana. So kwa watu ambao tuko tunasikiza hii conversation na ambao tuko na Bob leo, I think huu ndo muda sasa unaweza ukamuuliza Bob maswali. Najua leo conversation ya leo ambayo tuko na Bob ni more technical, so ndio maana natoa chance nyingi za watu kumuuliza Bob maswali. So karibuni.
Bwana Mr. Bob, samahani, nilikuwa nauliza katika kipengele cha digital marketing, tuseme kama IT kuna networking, kuna networking, kuna programming, si kuna nini kuna nini, especially in digital marketing kuna category ngapi kama hivyo?
Yeah. Wow. I wouldn't say kwenye digital marketing per se, lakini web, anything concerning the web, hiyo inaenda kama content management pia. Tupende tusipende, kwa sababu a website is actually a place where you host content. So if you have built a website au kama Upwork profile yako ni kwamba yani mtu hawezi kuandika kwenye Upwork labda mimi ni mtu wa IT. Lazima aseme mimi ni either front end developer, kwamba una design muonekano looks ya website ama mobile apps. I'm sure hata mtu ameshawahi labda kupractice practice kidogo, hiyo ambayo umeshai practice na kuisave, unaweza kuiweka kwenye portfolio kwa hizo njia mbalimbali. Lakini pia kwenye, let's say kwenye networking. Networking sasa, if you have uploaded your CV kwenye Upwork either as a document, labda as a part of your portfolio, which you can do pia by the way, lazima tu uieleze hapo somewhere kwenye CV kwamba by the way nimefanya networking, lakini sio tu umefanya, umefanyaje, umetumia tools gani, umetumia nini, yani lazima ueleze exactly in detail kazi ambayo ulifanya na outcome yake hiyo kazi. Yani lazima useme kwamba hii ime ensure, alafu kuna lugha hapo ya kuinflate even if ime affect two people. Unasema hii ime ensure labda kwamba kitu fulani either kimekaa sawa, hii ime ensure kwamba kitu fulani kimekaa sawa. Kwenye portfolio kama hizo inategemea na lugha sana. Mimi nacheza sana na lugha. Kama nimefanya kitu ambacho labda ime nani only 20 people, mimi napenda kutumia hii lugha kwamba over 15 people yani ile over inakuwa kama yani ina inflate kidogo hizo metrics. Nasema over 15 people wamenufaika au wamefaidika na kitu ambacho nimekifanya. If labda kama ni campaign, lakini maybe it's not for like millions or thousands of people, maybe labda imefika in the hundreds hivi, I say over 200 people wamefanya 1 2 3. So there's a way that you present what you've done and the impact that you've done pale. I know it gets a bit hard kwa watu wa IT, lakini pia hata unaweza ukalink kupitia comprehensive Google Doc. Unaweza ukatoa link yako ya GitHub pia, unasema hii ndo repository yangu, you can check out some of the contributions that I've made or just some of the projects ambazo nimezihost hapo kwenye GitHub. Yeah.
Sawa sawa, samahani, kwa LinkedIn socials pia unaweza kuattach.
Yeah. Not so much. LinkedIn, yeah, definitely. LinkedIn lazima uwe nayo. Siku hizi LinkedIn imekuja kuwa very, I would actually say LinkedIn sasa hivi ni more powerful than it was before. Lakini hiyo unaiweka kwenye hiyo document yako ya links zako pia. Mimi so far also have gone to link my Twitter as well, ili mtu aone kwamba hata kwenye extracurricular zangu pia huyu mtu bado anafanya kazi fulani, yani yuko proficient kwenye sehemu fulani. But your LinkedIn is not your portfolio, neither is your Twitter. Hiyo ni basi tu mtu wapate perspective ya kwamba bwana David ni nani.
Sawa sawa. Samahani, swala la mwisho nilikuwa kwenye Upwork nimeona ukitengeneza akaunti kuna sasa kama unataka kuattach vyeti kuna platform moja wanaitumia inaitwa Credly.
Okay.
Kama una ujuzi nayo au naona nimepata shida kidogo na kuna nilia kama unataka kuattach certification na nini inakataa
Yeah, I think hiyo wanakuaga, nafikiri wana process sasa hivi ya kuverify kama ni your Google certificate au certificate ya HubSpot au certificate zingine, Kwa sababu certificate pia ukipata kwa mfano ya Google au ya HubSpot, najua inakuja na namba fulani, code fulani hivi, as a way kuverify kwamba huyu mtu kweli hii cheti kipo au ni ame edit tu. So I think kuna field hapo, sijaangalia siku nyingi. I think there's a field hapo unaingiza either hiyo serial number ya hiyo certificate, alafu unajaza na field zingine kwamba ni certificate ya nini na imetoka wapi, and then they take a little bit of time to verify.
Sawa sawa. Na kuna interview zako ambazo usha kuapply kazi. Obviously you have done almost like 10 plus jobs.
Yeah.
Washa kuuliza kuhusu swala la vyeti, certification na nini?
Not really, na hii ni kwamba najibu kwa assumption ya kwamba definitely watakuwa wameshaona. Kuna interviews chache labda wameshawahi kuniambia kwamba wewe umepata kitu cha hivyo hivyo hivyo, labda umeshapata certificate ya content management. Hebu tueleze kidogo experience yako kwenye content management, yani umetumia hii skill wapi? Au labda kwenye content management sisi tuna kazi za aina fulani, umeshawahi kufanya kazi kama hiyo? So again hawakuulizi direct, no, lakini kuna njia tu wanakuuliza kwamba tumeona una hii, unaweza kufanya kitu fulani au umeshawahi kufanya kitu fulani, afu tuelezee ndani zaidi. But certificates zina uzito, hiyo nisikudanganye bro, certificates zina uzito. So investing in a course hata ya mwezi mmoja au wiki kadhaa is very important, is very important. Alafu pia unajua hizi certificate kuendana kwamba ni bure, na pia mtu anajua mimi natafuta certificate ili increase chances za mimi kufanya Upwork au kupata Upwork gigs. No, yani hiyo tujue kabisa kwamba those courses are there for us. Kwa hiyo if you learn, you have to learn really with a passion. Kuna kanjia fulani au kuna sijui niseme kuna kiro fulani hivi tu kwamba client can know passion ya mtu, yani anaweza tu kujua, ataona tu through the extracurriculars nini, yani kuna njia fulani tu wewe mwenyewe utakuta unafanya hivyo vitu nje ya kupata a gig Upwork, things that you're proud of, things that you even if you are not so proud of, yani side projects hivi vitakuwa vingi tu na utakuwa una many options au many things ambazo unaweza kuupload kwenye Upwork.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Yeah, karibu sana bro.
Asante.
Bob, kabla sijaruhusu watu wengine kuuliza maswali, kuna maswali kadhaa hapa naomba nikuulize, matatu to be honest.
Hamna shida.
Nafikiri nitakuwa nikuuliza wakati tunaanza, but nadhani nataka Upwork profile, vitu gani vya kuzingatia mtu anapotengeneza Upwork profile?
Usijali.
Na pia nataka uzungumzie Upwork Connect, Upwork Connect ni nini na zinapatikanaje? Na mwisho nataka kufahamu mbali na Upwork, sehemu gani nyingine ambazo waga unatumia kupata wateja?
Okay, maswali mazuri. Let me go with the first one. First one is easy. Ukiangalia profile nyingi sana zinaweza zikawa plain. Plain ya kwamba mimi ni fulani, mimi ni specialist wa kitu fulani, ninafanya kitu fulani fulani fulani, mimi niko proficient kwenye tools ABC. Kwa hiyo ni contact ili tufanye kazi wote pamoja. It's not a bad profile, imecover vitu vingi, but how do you stand out? Mimi naona visually natumiaga emojis, sio sana, lakini in the appropriate places. Naweka emojis pia kwa sababu inaondoa useriousness mwingi sana. It's a way to stand out. There's tiny visual elements ambazo mtu itamfanya asome profile yangu zaidi. Alafu pia I am semi formal, yani siko formal sana kwenye profile yangu. Ninaongea as if ninaongea na mtu kwamba bwana, mimi naitwa Bob. Nafikiri hata juzi juzi tu nilibadilisha, instead of nimesema mi naitwa Bobkevin, mimi nasema bwana, mimi naitwa Bob, mimi ni moja mbili tatu, Hivyo hivyo, I say yani hapa kwenye hii unyama, yani of course in English form kwamba I kick ass in a digital strategy in nini, I am a listener, so I know how to tackle this thing with precision. Yani kuna mavitu vitu hivi naweka, inakuwa kama mtu anasoma conversation au anarudia conversation. So I would say main thing is use small visual appealing elements kwenye profile yako kama emojis, they should be relevant. Alafu pia chukua hiyo profile yako ambayo unayo au ambao ChatGPT anaweza kukusaidia kutengeneza, add tone yako mwenyewe, yaani kwamba ipersonify kidogo mtu. Yes, anaweza kahisi kwamba ni AI, lakini at least ajisikie kwamba anaongea na mtu hata kabla bado hajaanza kuongea na wewe. And then I would say the last one is also be realistic in the skills that you can do, yani lakini tumia lugha ambayo inatengeneza utaalamu wa muda mrefu au ujuzi au inaonyesha ujuzi wa muda mrefu kwenye hicho kitu. Say the years that you have been doing that thing, even if it's months, basi ondoa the years or months, sema tu kwamba I have been doing XYZ either for a long time au I have been doing XYZ kwa muda wa sasa, yani in a way kwamba yani you are not new to the game, in a way kwamba whatever it is that you do, you have done it best. But communicate impact. Sema nimesha kufanya moja, mbili, tatu, I have done this. It doesn't kwenye profile si lazima uweke metrics, lakini sema tu kwamba umesha kufanya. Yeah. And then so uliuliza kuhusu connects, huh? Connects sasa hivi naweza kusema for new people, sasa hivi kuna ugumu sana kwenye connects kwa sababu zamani, I think still today, sijaangalia nina connects ngapi. I think still today after end of month wana renew connects, lakini kusema kweli zamani end of month una connect zako 100 ziko hapo tena zimeshajirudia, lakini sasa hivi kuna uwezekano wa ulazimu wa kununua connects if you want to apply to more jobs. So Upwork sasa hivi ni kama inaelekea kwa platform ya kwamba lazima uinvest kidogo ili upate kazi. So connects nafikiri kama 10 hivi ni $1 kama sijakosea, $1 au $2 sijui, I think $2, kitu kama hicho. So now you have to buy connects. Siku hizi you have to buy connects, but when you join you have 50 connects, but 50 connects kwa experience yangu you can apply to like 3 jobs. So how do connects work? Connects, depending on how many connects, kuna kazi unaweza ukaiona inakwambia kabisa lazima utumie connects 12 kuapply. Hizo nyingine unaweza ukanyongeza, yani unaweza ukaweka nyongeza ili profile yako iappear either at the top, yani uwe umeonekana wa kwanza kwa huyo ambao amepost hiyo kazi tenda sijui. Kwa hiyo connects ni kama currency fulani hivi, yani ni kama hela fulani hivi unalipa ili wewe upate visibility zaidi, yani ili application yako ipate visibility zaidi. So the better your chances of landing a job pia, especially mwanzoni mwanzoni, kweli kuna ulazimu wa kutumia connects nyingi. The game has changed. Mimi kipindi changu kusema kweli, when I started some jobs, yani nilikuwa nina bid ma connects, yani kwa sababu najua end of month kuna connects 100 tena zitakuja, lakini siku hizi naona imebadilika kidogo. I can say I apply to about five gigs a month kwenye Upwork nikipata muda, lakini for the strategies that I've used and I would say how hard I've worked, I get more invites than I apply to jobs. Ni mimi tu nachagua, naangalia, okay, do I need this, do I need that, nitakuwa na muda wa hii hii, basi ninakubali. Lakini pia kwa sababu I have a client long term, nikiangalia huyu yuko demanding sana, na siwezi kupokea kazi nyingine, sometimes I don't even apply. Yeah, so connects is very tricky, na kusema kweli it was way easier zamani kuliko sasa hivi. Sasa hivi sisi tumesha capitalize kwenye zile free connects, tunafikiria hapo kwa kuona da hawa jamaa hapana bwana, lazima watu wawe wanalipia for connects. And then naomba urudie tena swali lako la mwisho.
Yeah, so by the way, asante kwa hiyo nani explanation ambayo umetoa hapo kuhusu Connect, because I feel like hakuna swali nauliza sana kuhusu Connect, alafu na hapo siku hizi wanauliza watu promo code, kitu ambacho sijui watu wanapata wapi shida, but sidhani kama promo code ni kitu cha lazima, na hisi ni changamoto ambayo Upwork wako nayo. So mwisho ni kuuliza, mbali na Upwork, sehemu gani nyingine ambayo unawapata wateja wako wa hizi issue za digital marketing?
Wow, nje ya Upwork nilikuwa natumia, kuna web moja ambayo ilinipa kazi moja nzuri sana in 2021. Nilikuwa natumia remote.co. Sikutegemea sasa hivi remote.co kwanza ina paywall, yani mpaka mimi mwenyewe nimekasirika, yani kwamba lazima usubscribe ili mtu uweze kuapply kwenye hizo kazi. Yani nimemind sana, lakini basically I just have my CV. I built a really nice CV, is all I can say. I used a template ambayo nilidownload, niliweka na picha yangu, nilijielezea vizuri tu, naandika tu hivyo hivyo kama nilivyosema kwamba you say what you can do and you say how you have done it before, na unatumia lugha fulani hivi ambayo inakufanya au inaleta uhenga fulani kwenye communication yako. I applied there, I got a consultancy job kwenye Internews. Internews ni upande wa USAID or what used to be USAID. USAID sasa hivi haipo tena. Mradi wa uboresha habari. Tena walisema wewe ulikuwa ufanye remote, lakini kwa sababu upo Tanzania tunakupa assignment fulani ya hivyo hivyo on the spot. So I was supposed to work remote, lakini nikaisha tu kufanya physical, but that was a really nice job. And I was also doing Upwork on the side at the same time. Another website ambao ni nzuri, kulikuwa kuna Remote OK, sijaicheki siku nyingi sana, remoteok.com. And then yeah, kuna platforms tu mbalimbali. Kusema kweli, once I started remote work mimi sikutaka kurudi. Yani I was like, ni heri nipate remote work, niwe tu kwenye visehemu, I can go anywhere I want, I can work from anywhere. Yani ilikuwa napenda sana hizo kazi kusema kweli ndo zimenifanya hata mimi sasa hivi nipende Dar. Mimi ni mtu wa Arusha but I love Dar es Salaam kwa sababu nakaa mwezi fulani, next month yani lazima tu niende Dar kama wiki. Yani kila mwezi I think I used to be in Dar for like a week with remote gigs. Nakaa pale kama wale kama kuna wadau ambao wanafahamu Kisutu pale Jengo Pacha pale kuna Airbnb nzuri, mpaka hata nikapata namba zao. I used to even book outside of the platform. Wanajua mwezi huu Bob anakuja huyu. Bas. Yeah, so baadhi ya hizo platform pia ni nzuri. Za sasa hivi sizijui sana ambazo ziko trending nje ya Upwork, lakini inabidi pia niangalie na mimi pia nitafute tu fursa mbalimbali. Yeah.
Bob, unaishi kitajiri sana. Kwenye website yangu ya www.mafolebaraka.com huwa na post pia remote jobs, so unaweza ukaangalia zinakufaa.
Yeah. I sent nitakucheki hapo.
Yeah. Ni bure, bado sijaanza kuweka paywall. Nikifika labda 100,000 na mimi naweka paywall.
Basi tena huu ndo muda wa kujiunga hapo kabla ya paywall ya kutafuta hizo gigs.
So ziko pale za Bongo nazitoaga mbali sana.
Sawa sawa.
So labda nijue mna swali kwa Bob. By the way, Bob tumekaa naye sana hapa, tuna dakika chache kabla hatujamwaga. Mna swali kwa Bob kabla sijaendelea na maswali yangu mawili ya mwisho?
Kaka Baraka, naomba niulize swali.
Okay.
Kaka Bob,
Yes, karibu sana bro.
samahani,
Yes bro.
Kama nilivyokuambia mimi ni beginner.
Yeah.
Vipi nikijikita kwenye kujifunza skills moja na nikahakikisha nimemaster,
Yes.
soko linaweza likanipokea kwa skills moja tu?
I would say okay. Labda jibu langu kidogo nafikiri zinaweza zikawa mbili, kwa sababu ni ndio na hapana.
Sawa.
Labda nianze na ndio yangu.
Okay.
Ndio yangu ni kwamba yes, you can pick one thing, lakini lazima uongeze passion na discipline kwenye hicho kitu. Kwa mfano mimi naweza nikawa specialist wa kuuza karanga, lakini sio tu kuuza karanga, labda naenda bwana, ngoja tu ninunue stock yangu niuze karanga.
Ndio.
Lazima nionyeshe care, lazima hata kwenye kununua mzigo au kwenye kufanya kitu I pick the best. Kwenye packaging yangu kidogo nitasema labda niweke kitofauti kidogo, yani lazima nijue industry ya karanga as a whole, ili nijue kabisa, yani niwe na ujuzi ambao umenyooka, ambao uko concrete kwenye kitu ambacho nakifanya. Kwa mfano kwenye upande wa digital marketing, nitatumia mfano wa Nyanda Amosi. Mimi nilikuwa nina maono tofauti ya copywriting. Mimi I used to think copywriting ni watu ni slogan tu, na nilikuwa naona mbona hata mimi naweza kufanya, lakini kumbe sivyo. Kumbe kwenye copywriting kuna psychology ya mteja, kuna psychology ya market na accompanied na goals za kampuni, ambao unaweza ukatumia copy ambao ndo inakuwa brand itself, yaani kwamba mbadala wa logo, maneno ya brand ndo inaibeba brand. Sasa yeye amefocus pale na imekuwa passion yake, na unaweza ukaona passion yake mpaka kaandika na vitabu pia, na mpaka pia anafanya mauzo mtandaoni. Kabla ya uzinduzi bado kuna watu wananunua vitabu vyake bado. Yani kuna njia fulani passion yake imeonekana mpaka inanishawishi mimi kwamba you know what, siwezi tu nikaandika andika vitu mwenyewe. Kama nataka kitu kifanye impact lazima nimtafute Nyanda, nipate consultation kwake, kama atani charge fee, yani lazima nitumie tu service zake. Sasa he has taken something ambao watu walikuwa hawaijui, lakini kupitia passion yake ameweza kuwaonyesha watu kwa nini yeye na kwa nini hiyo industry na practice yake ni muhimu. Kwako wewe inaweza ikawa blog writing. Sio tu unaandika blogs tu ili labda kupate hela, yani lazima uielewe hiyo industry, lazima uwe una practice kuwa a very good writer, be it creative writing, be it academic writing au nini, kwa sababu hiyo pia ni part of marketing yote, lakini lazima uonyeshe passion beyond that. Unasema hivi, unajua kwenye hapa SEO iko hivi hivi na hivi, labda nasema kwenye kazi za Medium kumbe kuna SEO, mfumo wa tags pia, you have to put relevant tags, you have to put alt text kwenye images, kwamba images lazima ziwe na descriptions zenye keywords. Yani lazima uifanye kama nicho kitu kimoja na passion pia. Sasa my no ni kwamba usikubali sana kuridhika na skill moja tu, kwa sababu mtu kama Nyanda, his passion is copywriting, lakini I am sure ukimpa Canva anaweza kudesign logo yake mwenyewe.
Ndio.
Yes, it might not be the best, lakini anajua to the point kwamba anaweza kuchambua kwamba this is a good person ambao yuko kwenye graphic design, this is a bad person. Anajua huyu ni good web designer, huyu sio. Anajua huyu kwenye strategy ya digital marketing kweli yuko vizuri, huyu hayuko vizuri. Kwa hiyo it's good kujua vitu vingi, but it's also okay kuspecialize kwenye kitu kimoja. Mimi nimespecialize kwenye kitu kimoja ambao inahusisha vitu vingi, but I just have to know how numbers work. Kwa mfano Mimi I would say gap yangu ni labda mtu anaweza kaona tweet moja haina likes, haina retweets, au labda ina like moja, ina retweet moja, lakini lengo ya hiyo tweet ilikuwa ni nini? It was not for people to interact with, maybe it was just for people to see. Kwa hiyo instead of looking at retweets and likes, bado labda engagements inaweza ikawa ni nyingi for somehow, some way. Mtu haja like, haja retweet, lakini kwa njia moja au nyingine ameshare kwenye platform nyingine, either ka copy link, katuma kwenye group la WhatsApp au nini hivyo. Kwa hiyo impressions zangu ziko juu. Kwa hiyo what the content ambayo nimepost sio kwamba imefeli, mimi nataka tu watu waone, lakini watu 1,000 au 2,000 wameona. I'm like, yeah, that was a successful tweet. Yani vitu, yeah, let's say labda not a lot of people have seen it, impressions zangu labda ni 100, lakini nimepata comments kama nne. Lengo la tweet linaweza nikawa ni kucreate dialogue na sio tu watu kuona, kupata na maono ya watu wachache. So I can count that tweet as a success. So I deal with numbers and brands sana sana, kwamba je, nawezaje kutafsiri hizo hesabu kwa brand kuwaambia wanafanya vizuri au vibaya kuendana na lengo ambalo walikuwa wanayo. Yeah. I hope.
Nashukuru sana kwa hilo.
Karibu sana, karibu sana.
Na naomba limalizie lingine la moja kama itakuwa changamoto.
Hamna shida kabisa kaka.
Hebu naomba kaka uniambie, yani ni njia ipi ambayo kidogo inakuwa rafiki kuweza kuweka ile nidhamu ya kujifunza kitu hususan kwa sisi ambao tunaanza, ukihusisha kwa wakati huo unakuta maybe mtu unafanya shule nyingine, labda ni ile physical activity kabisa, either ni mwajiriwa, whether ni serikalini au ni binafsi au na kazi yoyote nyingine ile ambayo inakula ile time the whole day ile ya kawaida ile kuanzia maybe asubuhi mpaka jioni.
Yeah.
Time unaweza kupata ile masaa machache labda ya jioni muda kama huu.
Okay.
Ni namna gani ambavyo unaweza uka keep up ukaweza ukajifunza vizuri ukaweza kumaster kitu fulani na still pasipo kuharibu hizi ratiba za nyingine za kawaida?
Yeah. Sawa sawa, swali nzuri pia.
Davis, asante sana kwenye hilo swali hapo Bob, kabla hujajibu, moja ya kitu ambacho watu ambao niko nao kwenye community nagombana nao kila siku, nawapa task za kufanya hawafanyi, nikifanya follow up hawamalizi.
Yeah.
So swali hilo pia naomba ugusie watu ambao hawamalizi, yani mtu anasema nafungua akaunti ya Upwork hii wiki ya pili sasa hivi hakuna mtu ambaye, watu ambao wamefungua akaunti hawafiki hata watatu.
I see. Yeah, na kweli naweza kuflow kidogo kwenye kujibu hayo maswali yote mawili. Na cha kwanza labda niseme, cha kwanza of which labda it can even be the only one, lakini labda niseme passion. Nizungumzie tena kwenye passion. Ukiwa na passion ya kitu fulani, you will make time, yani whether you know or not. Unakuta hata kwenye lunch break saa zingine huendi, au usiku hizo masaa machache unafuta hata ule muda wa kulala, unakuta tu umekesha. Unaona, it's now 6 a.m., mbona muda wa kuamka tayari? Na how you can build passion is do a project for yourself. Mimi kwa mfano, because I couldn't code, how nilikuja kupata ujuzi zaidi kwenye analytical au technical stuff, niliona, niliexplore WordPress templates, nikasema kumbe naweza kutengeneza a job board by myself. Basi nilitengeneza kitu kama like a job board, ilikuwa inaitwa Blue Desk. This was even 2018. Nilitengeneza kitu kama hicho, nikaanza kuimarket, but I framed it in such a, yani I wanted to see people using it. Yani nikipata user moja, yani ninafurahi kwa sababu naona ni kitu ambacho nimetengeneza na mtu anatumia, wow. Kwa hiyo ni ile passion tu kwamba unafanya sio hata kwa client, fanya for yourself ili uone hapa na feli, hapa sifeli, hapa sifeli. Hiyo ndo a very nice way ya kujifunza, na pia bado unachochea ile skill, yani bado momentum ipo. Do it for yourself, passion. Alafu Kwenye frustration za Baraka nazielewa sana kwa sababu kusema kweli, sisemi nyie, lakini kuna baadhi ya watu they are joining Upwork to make money. It's not bad, but be passionate about what you are doing on Upwork. Yani lazima uwe na ile passion, unajua kabisa okay, hii sasa yani nataka kutoa hii passion yangu na kwa watu wengine. I want them to see my experience, my skills, my nini through the work that I can deliver for them. Sasa hao ambao wanapata au labda wanachukua muda wa kutengeneza sijui profile nini, ni kwa sababu wanataka wakisha sign up to Upwork hela ishaingia. Sasa that's not how it is. You have to have a passion and to know how things work. Just know how things work. Ah, kumbe nimefanya hivi hivi na hivi. Ah, okay, hii ni wiki sasa hivi sijapata hela, ngoja ni revise tena profile yangu labda. Unaangalia, you make some adjustments hivyo. It takes time mpaka unakuta kile ambacho kinafanya kazi kwako, yani until you get kitu ambacho kinafanya kazi kwako, kwa sababu Baraka ana formula yake, anaweza akatoa maybe 85% of what really works and those are the key skills, lakini hiyo 15% nyingine inahitaji passion yako wewe ili ufanyikiwe. Sasa bila hiyo haifai. Alafu pia again tena nagusia, kuna jinsi tu mteja anajua kwamba kuna passion behind this, huyu ni mtu kweli au huyu ni mtu tu yupo tu kwa ajili ya kupata hela. Yani there's a way, kuna ile ka extra mile fulani hivi tu mtu anajikuta anachukua. Yeah, so kwenye hilo wewe you can come up with a project for yourself. If you are a blog writer, fungua Medium yako, Medium account. Kwa wale ambao hawajui Medium ni ile if you want to post a blog unafanya, lakini usichukue account yako kama tu ni mimi tu naji andikia. It's me, L Davis, I'm writing just to build my portfolio. In your head lazima uwe vision, unasema hii ni publication house, yani hapa sasa ndo kurasa zangu zote au maono yangu yote, ujuzi wangu wote wa kitu fulani ndo nitakuwa naandika hapa, au experiences zangu zote za kitu fulani naandika hapa. Afu social media has this thing where if you care about content ambao unaipost, if you care about other people, unakuta interaction haziko nyingi, but if you write for yourself unakuta ndo interaction, yani unakuta yani watu wana like au kwenye media wana clap wana nini, ndo wana si mbona hiyo hata sikutegemea inge hit. Kwa hiyo usijione tu kwa hali ya sasa, jione au take yourself as the style or as the place that you want to be. Mimi labda niseme tu, I would say sasa hivi nimehamia Medium, nimeenda kwenye platform moja inaitwa Substack kwa sababu napenda pia kuandika. So when I post there, I post as if mimi ni mwandishi wa gazeti, yani like kuna mtu anasema ese, ngoja nisome kile ambacho Bob ana nani. Hata my header pia publication hata sikuipa jina langu, nimetafuta jina nikasema The Market Route. Kwa hiyo pale kabisa tena my header imeandikwa "Bob wrote, so please read", straight to the point, kwa sababu yani nimeshajichukua kwamba this is a huge publication. I picked kwamba I'm sure there are two people ambao wanasema, "Ah, siwezi, yani I can't wait, yani mpaka Bob apublish." Yani chukua kazi yako kama you are professional, yani hiyo yenyewe italeta teo, ah, basi hii article nzuri, basi even the next one, ah, the next one, yani I should even do better. So you push yourself to learn more and how to be creative kwenye jinsi utakavyo deliver kazi yako. Inakupush kulearn kwamba huyu amefanyaje mpaka apate results, yani inakupush sana. Kwa hiyo kwa kweli bwana L Davis, build passion by building for yourself. Just think of a project, think of something that you've always wanted to do. If you are a graphic designer, design a graphics for your graphic designing company. Utaita nini? Design graphic for that. Come up with few names, design for that. If you are an IT person, Labda you are trying to build a website, maybe you are a front end developer. Take it as wewe una kampuni ya kudesign websites au ya kubuild websites. Tengeneza project kwamba hii project ni website ya kampuni, inaweza ikafanya moja mbili tatu, inaweza ikafanya moja mbili tatu, inaweza ikafanya moja mbili tatu hivyo. If you are a writer, hivyo hivyo kama mimi let's say nilivyofanya. If you are a blogger, hivyo hivyo, yani ichukulie kama you are not just working for yourself but you are building something, yani you want to build something. Nje ya hapo passion inapotea mara nyingi sana. Moderator wetu pia, one of the things that I really admire about Baraka is that kwangu mimi naona he builds for himself but he is so interested in it mpaka na mimi nakuwa interested in what he's doing. Kwa hiyo yani naona ngoja na mimi nicheke, lakini inawezekana he was just building for himself ili put his skills into a personal thing. Lakini kuna communities nyingi sana bro, I cannot wait. The one ambayo ulitengeneza ya no code, mimi bado mdau. Kuna Jukwaa, I can't wait, sijui itakuja lini, lakini wewe mwenyewe utakuja utatuambia. Lakini yani kuna njia fulani Baraka ana connect, yani ana kipaji sana cha relationship building and connecting, and kuna njia anaiweka, anaingiza a certain calculus as to how these communities should be, kwamba kuna ingia kwenye hii community kutakuwa kuna hii, kuna hii, kuna hii na kuna growth pale. Sasa ngoja niongeze na hii, sasa ngoja niongeze na hii. Simeona kama hii community ya sasa hivi, I'm sure Baraka just wanted one-on-one conversations with people that he felt he could learn from, lakini it has now grown into this platform ambao sasa sio tu yeye tu anasikiliza, anataka na watu wengine pia waje wasikilize. So there's a way you can see passion into this thing. Mimi hapa I think even by next year Baraka ananialika, tuko zetu hapo kwenye podcast yake, tunaongea huko, tuna spit some knowledge kidogo, tuna share kidogo, au tuko kwenye auditorium fulani hivi pale UDSM, wadau wanakaa wanasikiliza, lakini he is doing it because it is his passion, yani you can see it. So take exactly that, take what you want to do for yourself. Hiyo passion hiyo, yani lazima tu itajitokeza kaka. I hope nimekujibu kiasi hapo.
Nashukuru sana kaka, pakubwa sana.
Karibu, karibu sana kaka.
Kevin, naona unatoa siri zangu. Podcast inakuja kwa ukubwa kabisa. So watu ambao wanasikia, it's like na please take your time and kasikilize interview ambayo nilifanya na Sky wa CNS miaka ya nyuma kidogo.
Sawa sawa.
To be honest, Upwork mimi, in short freelancing imenifanyia vitu vingi sana. Like I started it from nowhere and whatever I own, whatever ambacho mimi nafanya sasa hivi, even the place ambayo nafanya kazi sasa hivi ni kwa sababu tu ya portfolio ambayo nimejijengea kwenye huko freelancing platform. So trust the process, time yako itafika. Juma, nikukaribishe, nafikiri na muda umeenda sana. Juma, ukimaliza swali lako, kama kuna mtu mwingine ana swali, then tutafunga conversation ya leo. Juma, unmute.
Asante sana Bwana Baraka, bila shaka nasikika.
Yeah, kabisa kaka.
Nashukuru sana jinsi ambavyo Bobu hapo kaelezea, lakini nimepata swali moja. Nikiwa bado najifunza skill ambayo pengine nataka ni master vizuri, ndo nitaitumia kwenye akaunti yangu ya Upwork kama kutafuta kazi na vitu vingine. Je, nikifungua sasa hivi hiyo akaunti ya Upwork nitaandikaje pale? Nitaandika vile ambavyo nataka niwe baada ya kumaster hii skill yangu, ama naandikaje kwenye hiyo profile yangu? Sijui nimeeleweka hapo.
Umeeleweka sana na mimi I am a big fan of being an optimist. Ningekushauri labda kama naweza kuuliza ungependa kuspecialize kwenye nini kwenye Upwork yako Bwana Juma?
Mimi binafsi napenda digital marketing, kipengele cha social media management.
Yeah, sawa sawa sawa.
So hapo unaweza ukaweka kabisa profile yako kama wewe tayari ni social media manager, kwamba either you manage or you create or manage content, au either una optimize content for social media, una leverage communities to increase visibility, na pia labda there's some way una create dialogue on social media in order for a brand kuachieve kitu ambacho wanataka kuachieve. Kwa hiyo unaweka kabisa kile ambacho wewe una aspire kuwa tayari umeshapata ujuzi kwenye nani yako. Ndio nisinge kuadvise kwa sasa kama haujawahi kabisa kabisa kufanya kitu kama hicho, I would advise kwamba ukishatengeneza bado uendelee kupata skills kwanza, uendelee kujifunza kadri unavyosubiri hizo kazi, kadri unavyoendelea kuwait, kwa sababu kama let's say bado let's say kozi umeanza sasa hivi, sawa, unaweza ukatengeneza profile yako sasa hivi, lakini I would advise usianze kwanza kuifanyia kazi mpaka umeshapitia hiyo course na kuimaliza. Lakini pia na wewe lazima uangalie social media yako wewe, je, una practice hivyo vitu ambavyo umelearn? Kwa sababu the first thing that someone wa social media client atauliza, lazima tu akuulize wewe socials zako, hebu tuzione, hebu tuone Twitter yako, hebu tuone Facebook yako, hebu tuone Instagram yako. Sasa unakuta labda kwenye X labda una 15 followers, au unakuta kwenye IG una 50 followers. Utaona huyu jamaa vipi na ni social media manager. Kwa hiyo lazima uapply pia kitu ambacho umejifunza kwenye hizo short courses kwenye social, yani kwenye social media yako wewe mwenyewe. Kama una a few followers sasa hivi, jua tu kwamba there's consistency kwenye kile ambacho unataka kuelekea. Yani if you want to grow followers bro, yani a week at least post like 3 times. Lakini sio tu una post kama kupost tu, lazima upost kuinform, lazima ujue nina lengo gani la kupost. Nina post ili nipate viewers, ili nipate interactions, engagement, au ili nipate followers, ili nipate kitu gani? You have to know. Mimi kuna technique fulani, kuna page fulani nilikuwa najaribu kuikuza, lakini nilishia halfway, sikuikamilisha kusema kweli. Lakini I leverage the network that I have. I remember nilimDM Baraka, hata Amos na baadhi ya watu wengine kwamba I say, hii naomba unisaidie kuretweet, ushare. Hii naomba unisaidie kuretweet, ushare. Kwa hiyo nina leverage community yangu pia on Twitter ku grow followers pia, not only ku grow followers but to push content. So kuna vitu lazima tu ujaribu trial and error uone kama inafanya kazi, na sio mtu tu. Wewe unaweza ukawa unauza sijui pedi za wasichana online, halafu unani DM unaniambia naomba uretweet. Nasema hiyo haiendani na page yangu, kwa hiyo siwezi kukusaidia pale. Kwa hiyo lazima uform strategic partnership so that you can grow your page, or so that you can grow your content hivyo, lakini that's practical. Ila kwenye Upwork sasa, kwenye swali lako, labda tukirudi kwenye swali lako, ni kwamba lazima uhakikishe unachokiuza somehow in reality una strive kufika hapo. So hata kama bado haujafika, unaweza ukaweka as if kama umeshafika, lakini hakikisha kwamba behind the scene kweli hizi course unazifanya, kwa sababu unaweza ukapata kazi afu huifanyi vizuri, alafu unapata review mbaya. Imagine your first work unapata review mbaya, yaani hapo tayari Upwork hujaanza vizuri kabisa. Yeah, I hope nimeweza kujibu swali lako kwa njia moja au nyingine, Bwana Juma.
Nashukuru sana. Bwana Baraka, kama utaniruhusu niongezee hapo.
Juma, unaweza tu ukauliza. Hii ni
Yeah, kwangu mimi sina shida. Yeah.
Sawa. Swali langu ni kwamba sio kila ujuzi unaweza kuuzika Upwork bila shaka, eh?
Yeah.
Sawa. Kwa mfano mimi nimesoma
I would say ndio. Kwa mfano I mean, if sema it all depends on how you phrase, kwa sababu niliona somewhere, sijui ni kwenye Twitter au sijui ni wapi, au nafikiri kwenye space ya kwenye conversation ya Bwana Julius, kuna mtu nafikiri alikuwa analalamika kwamba yeye ni music producer lakini hawezi kuuza skills zake Upwork. Si kweli, si kweli, labda kwa sababu watu wengi hawatafuti maproducer through Upwork, lakini anaweza akatengeneza profile yake tu vizuri kwenye nani, kwa sababu hivyo hivyo anaweza akaweka portfolio link to some of the beats au nini ambazo ameshawahi kufanya, alafu anatumia visuals pia kwenye nani yake, labda anatumia album cover art ambayo inakuwa linked to a song ambayo ameproduce. Kwa hiyo yeah, there are some ways. I mean, kuna skills zingine ambazo ni ngumu kidogo kuzimarket, ambayo inategemea CV sana zaidi kuliko portfolio, but you can upload your CV to a portfolio. Mtu anaweza kawa mhasibu lakini ana Upwork. Hapo ni ameweka CV yake hapo kwenye baadhi ya vitu, lakini pia yeah, there are many creative ways ambazo mtu anaweza akaweka skills zake pia pale. So yes and no pale kwenye sio skills zote ambazo zinaweza zikawekwa Upwork, lakini the more creative you are, the more you know how to put skills zako pale kwenye Upwork.
Asante sana pia.
Yeah, karibu sana kaka.
Asante sana.
Babu, asante na nikushukuru sana kwa muda wako. Nadhani sisi tutakuja kuongea baadaye, but kama una chochote labda cha kuambia watu ambao wame join na sisi.
Yeah, actually uliigusia wewe moderator, of which consistency na mtu, yani you just have to try, alafu it comes with time. Your consistency in anything will always pay off. Yani lazima uwe consistent, don't give up. There are days out there unaweza toka vuka 3 months hujapata kazi on Upwork, lakini after those 3 months kuna kazi moja tu itakuja, inaanza kidogo kidogo, $50, $100, $200, $500, maelfu na maelfu yatakuja. And then also you guys lazima mleverage sana, tumieni sana community ya Baraka. Mkitaka kupata hizi gigs, ingieni Twitter, X, sorry, samanini, mimi bado naitaga Twitter. Yaani ingieni Twitter at least once a week. Mimi naonaga kwenye Baraka hapo kuna kazi ya translate, wadau tufanye. Ingieni inbox, ingieni 1 2 3, ingieni mfanye. Fine, even if mtu hajakutafuta direct Upwork, lakini lengo si ni kufanya kazi remotely na kufanya kazi, yani kufanya professional work and be paid for it. Yes, tumieni fursa ambazo Baraka anazitoaga kwenye baadhi ya sehemu kwamba yes, ngoja let me apply, kaka Baraka let me apply. Alafu message ambazo mnamtumia Baraka zisiwe tu kaka mimi nataka, no. Sema kaka mimi nataka, one, I have time, two, mimi ni very detail oriented, alafu three, pia mimi I can work in a collaborative environment, ili kaka Baraka na yeye anajua kabisa kwamba aha, huyu mtu basi tunaweza tukakaa na tuka edit kazi yake, sio tu mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa. Ah, ah. Una reply yes and you reply how you can contribute to the job. Kwa hiyo Upwork inaweza ikawa gateway kwenye kitu kingine tofauti. Inaweza ikawa Upwork yako haisomi, lakini kazi kati ya wewe na Baraka ziko vizuri, umeshafanya like 3 gigs ziko vizuri. Alafu pia kwa long term clients, kwa sababu Baraka na yeye anafanya hizi long term contracts, anaweza akawa amelemewa, kwa hiyo anamdivert client kwako sasa, anasema link ya huyu jamaa hii hapa, he's part of my team, mpe hiyo contract direct tu. Unakuta Upwork yako inaanza kujaa yenyewe. Kwa hiyo yani pale Just really use these networks. Alafu mimi ngoja tu nikuambie, watu wachache sana, sio kwamba nampump moderator, watu wachache sana wanasema hii kazi ipo hapa, naweza ikanilemea, nani anataka kuifanya nimrushie. Yaani wachache, hata kama mtu amelemewa kivipi. Mimi mwenyewe kusema kweli, na uchaga wangu wote, nikipata kazi afu niseme okay, hii ni dola 500, hii nifanye mi mwenyewe, mtu mwingine akifanya why. Lakini Baraka has so many gigs that akipata muda anatuma kwenu, lakini na nyie pia msitume tu kwamba ndio nataka, no. Also advertise your skills because essentially Baraka yeye sasa anai contract hiyo kazi kwako and he has a reputation to obtain, to maintain. Kwa hiyo mnajibu kama vile vile mnavyomjibu a client in Upwork ambao amekutafuta. So kwa kweli follow his Twitter, follow his X, hiyo ipogo sana. Follow his, yeah.
Yeah, Bob. Yeah, Bob. Of course, yeah. A lot of people hata ambao wakogo Twitter wakitakaga watu ambao wanataka kufanya vitu fulani, most of times waga wana reach out to me, wananiuliza naomba kitu fulani na nampa.
Yeah.
Zamani nilikuwa sichukui percent, maisha yangu yakawa magumu, ila sasa hivi Juma saa 5 but unaweza saa 4 unaweza ukauliza swali afu ndo tukamalizia nao.
Bwana Baraka, sisi wa Tanzania almost wote ni Waswahili, kwa hiyo kazi za translation sisi unaweza kutupatia, utachukua 75% sisi just for learning.
Yeah, karibu sana.
Kwa hiyo tuletee hizo kazi za translation.
Yes.
Juma, we had conversation na I'm not sure kama uliangalia ile conversation ambayo tulifanya na Julius.
Sasa, yeah.
Ni Julius kazungumza sana vitu vya nani, issue za translation and hiko ndo ambacho kinawaponza wabongo. Mimi nilikuwa nafanya kazi za translation, siku hizi sitaki. Siku hizi na focus na kazi zangu nyingine ambazo hazina hata competition. Because I feel like anyway, kila mtu anajua Kiingereza na Kiswahili but sio kila mtu ni translator.
Yes. Yeah, absolutely. Absolutely. Kwa sababu kuna actually kwenye kazi za translation ndo nilikuja kujua kuna tofauti ya kulocalize na kutranslate. Sasa ukisema translation hivyo ni vitu viwili tofauti. Yaani kuna ile mtu kabisa anasema I want direct translation, na pia kuna mtu anataka no, nataka uipe life kwenye hii conversation ambayo imetokea, mtu akisoma bado apate zile feelings zile nini, yani apate the tone and the intention of what was trying to be communicated. Hiyo ni ngumu sana kujua Kiswahili haitoshi kusema kweli, yani haitoshi. Kila mtu hapa anajua Kiswahili kwa njia moja au nyingine. Kuna wengine kweli ni wahenga na ni walimu, lakini pia hao hao wanaweza wakakosa yani hizo fursa za kutranslate, kwa sababu bado kutranslate ni kwamba ukiangalia movie in English lazima in Swahili mtu apate feeling hiyo hiyo akiisoma pia, yani au akiisikia pia. That is real translation, kwamba you have taken the English meaning, impact and context of dialogue A na imeenda Kiswahili bila kupoteza chochote. Hiyo ni ngumu sana, sio tu kujua tu hivyo hivyo, hiyo ni ngumu sana. Mtu anaweza lazima ni translate direct hivyo. Mm-mm. Kumbuka huyo aliyokupa kazi si angeingia tu Google Translate na yeye tena. Sasa hivi kweli wamejitahidi kweli, lakini no, they want the same impact, they want the same thing, the same emotion, and they want to get out the same emotion kwenye audience kama vile vile ilivyokuwa English. Kwa hiyo hiyo ni ngumu pia, hiyo ni ngumu na inahitaji mtu kukaa na kuitafakari. Yani hiyo kazi lazima uireview. It takes a lot of work, sio ya haraka sana. Kwa hiyo Baraka anachokisema ni very true, na mimi pia nilijifunza the hard way, lakini basi tu client alikuwa patient na mimi, basi mpaka kazi ikafanyika kwa njia ipasavyo.